Katika maisha yetu ambayo tunaishi, moja ya jambo ambalo tunapaswa kuwa nalo sana ni hekima. Kwa hiyo ukiwa na hekima, basi hekima ina mchango mkubwa sana wa kukusaidia wewe ili uweze kufanikiwa katika maisha yako na pia ili uweze kusogea mbele. Lakini ukija kiangalia, watu wengi sana wamejikuta wamekwama kwenye maisha yao, wamejikuta wanaishi maisha ya shida, ni kwa sababu tu walikosa hekima. Kwa hiyo unahitaji sana na pia unapaswa sana kujua kuhusu hekima na uanze kuishi kwa hekima. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu hekima inayotajirisha. Hekima ni nini? Hekima ni uwezo wa kuamua maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Aina za hekima. Aina ya kwanza ni hekima ya chini. Hekima ya chini hii ni hekima ya msingi. Ni hekima ambayo kila mmoja anapaswa kuwa nayo. Pia ni hekima ambayo ndiyo msingi wa hekima inayofuata. Kumbuka kuwa katika sentensi, yaani huwezi kuanza kujifunza sentensi wakati hujajifunza herufi. Kwa hiyo unaanza kujifunza herufi, ukishazijua herufi unakuja kujifunza maneno, ukishajua maneno unaanza kujifunza sentensi. Na pia kuhusu hekima ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kuna hekima ya mwanzo na pia kuna hekima ya mwisho. Na hizo hekima zote mbili ni za muhimu sana. Kwa hiyo ukiwa na hekima ya mwanzo, basi kuna vitu vingine ambavyo utashindwa kuvifanya katika maisha yako. Lakini pia ukiwa na hekima ya mwisho, haitaweza kukusaidia kama hauna hekima ya mwanzo. Aina ya pili ya hekima ni hekima ya juu. Kwa hiyo hii ndiyo hekima ambayo inatajirisha watu, pia hii ndio hekima ambayo inawainua watu, pia hii ndio hekima ambayo inaweza kusababisha wewe uishi maisha fulani na amani na uweze kuishi na watu wote waliokuzunguka, kwa sababu ndiyo hekima inayofuata. Pia ndiyo hekima ya juu. Ndio maana watu wote ambao wana hekima ya juu basi hufanikiwa sana kwenye maisha yao, na hawaishi maisha tabu wala hawaishi maisha maumivu. Lakini watu wasiokuwa na hekima ya juu huishi maisha maumivu na mateso makali sana.